Ukuto zito ambalo lipo kwenye industry ya udaku kwa sasa hivi ni ndoa ya Zari the Boss Lady ambaye ni mrembo na mwanadada ambaye anaishi kule nchini South Africa, lakini aliwahi kuishi na msanii maarufu nchini Tanzania Diamond Platnumz na kuweza kupata naye watoto wawili ambaye ni Tiffah pamoja na Nillan. So taarifa zinasema kwamba ndoa hiyo ambayo kwa sasa hivi ipo mikononi mwa Zari the Boss Lady pamoja na Shakib imeweza kuvunjika, na vyanzo mbalimbali vya habari vinasema kwamba Shakib amefukuzwa na yupo nchini Uganda kwa ajili ya mapumziko na vitu vingine. Yaani kila mtu sasa hivi anajua maisha yake na vitu vingine, wameamua kuachana na hii. Ukiachana na hayo, Shakib ameweza kufanya interview moja kubwa sana pale katika Mange App ambayo ni application inayoendeshwa na mwanaharakati Mange Kimambi ambaye kwa sasa hivi amejikita zaidi kwenye masuala ya umbea na vitu vingine kama hivyo, na aliwahi kunukuliwa akisema kwamba umbea ni kitu ambacho kinamuingizia pesa sana, kwa hiyo inabidi ujipange sana kuweza kumsababisha yeye aache hiyo kazi. So ameenda nchini Uganda na kuweza kufanya interview na Shakib, na Shakib amezungumza masuala mbalimbali ambayo yamesababisha pengine Zari waweze kutengana pamoja na ndoa yao hiyo kuvunjika. So na moja kati ya masuala ambayo amezungumzia Shakib ni kuhusiana na kwamba Zari amekuwa hamheshimu Shakib kutokana na brand yake ambayo yuko nayo. Kama tunavyofahamu kwamba Shakib hana maisha na alikuwa pale kwa Zari kama kibenteni na vitu vingine kama hivyo. So amezungumza kwa uchungu sana na kusema kwamba anakuwa disrespected kutokana kwamba Zari bado yuko na mzazi mwenzie ambaye ni Diamond. Wote ni watu maarufu, wanashoot show moja ya YFL ambayo Young Famous and African, lakini hiyo haitoshi, bado wanakuwa wanashare vitu vingi sana. Wanashare vitu vingi sana, hiyo inamsababisha ajisikie vibaya sana yeye kama mwanaume na kuona kwamba amewekwa pale ili kuweza tu kuziba pengo kwamba Zari ana mume, lakini Zari amekuwa hamheshimu Shakib kama mume wake. So interview hiyo imezua mjadala mzito sana na kuweza kumuibua Zari the Boss Lady katika ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuandika mambo mazito ambayo pengine yalielekezwa kwa kisababishi ambaye ni Mange Kimambi ambaye amefanya interview hiyo na Shakib. Kikubwa tu Zari ambacho amekizungumza ni kwamba alimwambia tu Mange Kimambi kwamba yeye kwa sasa hivi ndio content kubwa ambayo anaitegemea kwenye kuendesha habari zake za umbea. Kama si yeye basi asingeweza kupata chochote katika masuala ya umbea. So amekuwa akimfuatilia maisha yake kwa muda mrefu ili mradi aweze kupata content na vitu vingine kama hivyo. Amejifanya kimhate, lakini ni mtu ambaye anamfuatilia sana na ana enjoy sana kuweza kumfuatilia Zari kutokana kwamba ana matukio ambayo yanaweza kumuingizia pesa na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa upande mwingine Mange ameweza kujibu hilo dongo, ameandika waraka mrefu sana na amemwambia kwamba Shakib ameniingizia pesa nyingi sana kupitia interview ile ambayo nimefanya naye nchini Uganda. Kwa hiyo hata wewe ukizungumza, mimi naendelea kusonga mbele na habari zangu za umbea. So hiyo ni masuala tu ya majibizano, na kumbuka Zari mwenyewe aliweza kumwambia Mange kwamba Shakib umemfanyia interview sawa, lakini hakukupa kile ambacho ulikuwa unahitaji kuhusu mimi. Kwa hiyo inawezekana tu umemlipa tu dola 100,000 kama sikosei, kitu kama hicho, dola 100,000 na kuweza kufanya naye interview, lakini alikudanganya. Vitu vingi ambavyo ameongea kwenye interview hiyo alikudanganya. So inaonekana kama Zari alimtuma Shakib aweze kuzungumza na Mange, au hii ni kiki pia ya kwao, ya kapo hiyo ya Zari pamoja na Shakib. Lakini pia huenda ikawa Shakib alikuwa na mawasiliano mazuri sana na Mange, na ndio maana akaweza kumfuata nchini Uganda kabla hata hawajavurugana na Zari the Boss Lady. So Hilo ndo sakata ambalo linapumua kwa sasa hivi, watu wote macho huko, wambea wote macho huko, tunaangalia ni nani ambaye atakuwa mshindi kwenye issue hii. Hii ni NTV, naitwa Mero.